Rais William Ruto amesema kuna haja ya hatua za dharura ili kutatua mzozo unaosababisha mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais amesema kuwa mkutano wa Jumamosi mjini Dar es Salaam, EAC na Sadc zilikubaliana kuwa na mazungumzo kati ya DRC na Rwanda ili kutatua zogo hilo. Rais amezungumza haya katika Ikulu ya Nairobi alipokutana na mabalozi wa mataifa ya kigeni. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto amezungumzia mapigano yanayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkutano na mabalozi kutoka mataifa ya kigeni. Ruto amesema kwamba suluhu ya vita hivyo ni mazungumzo baina ya pande zote zinazozozana.
We are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize the whole process of mediation in the DRC.
Takriban wiki 2 zilizopita, watu 3,000 wamepoteza maisha yao kutokana na mapigano hayo. Hii ni ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa ambapo ilisema kuwa watu 2,000 wamepata majeraha huku takriban 500,000 wakipoteza makazi yao. Rais Ruto amesema kuwa mkutano wa pamoja kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Sadc uliofanyika mjini Dar es Salaam, Tanzania, ulithibitisha kuwa kutakuwa na mazungumzo kati ya serikali ya DRC na waasi wa M23. Mazungumzo mengine pia yatakuwa kati ya DRC na Rwanda.
Is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda.
Mkutano wa mazungumzo ulioongozwa na Rais William Ruto wa Kenya, Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, ulihudhuriwa na Rais Samia Suluhu wa Tanzania ambaye alikuwa mwenyeji, Rais Paul Kagame wa Rwanda, Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Rais Felix Tshisekedi wa DRC ambaye alifuatilia mkutano huo kupitia mitandao ya kijamii.
I thus challenge all of us to approach the agenda before us with openness, honesty, flexibility and commitment to building a lasting peace for our mother Africa.
Aidha, Umoja wa Mataifa umesema kuwa eneo la mashariki mwa DRC linaweza kukumbwa na janga la kibinadamu na umeitaka M23 kusitisha mapigano mara moja. Shirika hilo linadai kwamba watu wanashuhudia ukosefu wa chakula, maji safi ya matumizi na dawa. Nikiripoti ya mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.